Na wadau katika sekta ya elimu wanashinikiza kuimarishwa kwa miundo msingi katika shule zilizoko karibu na hifadhi za wanyamapori ili kusuluhisha migogoro ya mara kwa mara kati ya wanyamapori na binadamu. Hii ni baada ya taifa la Japani kupitia ubalozi wake nchini kufadhili ujenzi wa mabweni katika shule ya msingi ya Ngozini inayopakana na hifadhi ya wanyamapori ya Mwaluganje katika kaunti ya Kwale. Mabweni yao yaliyogharimu shilingi milioni 14 yanatarajiwa kuondolea wanafunzi wa shule hiyo kero ya kupambana na ndovu wanapokwenda shuleni na pia kurejea nyumbani. Naam, ni taarifa ambayo mwenzetu Nick Gitonga alikuwa anaifuatilia na haya ndio aliyoyapata.
Ujenzi wa mabweni ya wasichana na wavulana katika shule ya msingi ya Ngozini eneo la Kinango kaunti ya Kwale kwa udhamini wa taifa la Japan na ushirikiano wa wakfu wa Born Free kwa gharama shilingi milioni 14 inalenga kupunguza mzozo wa wanyamapori na wanafunzi wanaoishi karibu na mbuga ya wanyamapori ya Mwaluganje.
Hii ni sehemu ya ndovu, na wakati huo wa jioni ilikuwa ikifika saa 1 huwezi kuenda hata 2 meters, 2 kilometers huwezi enda kabisa. So kwa haya mabweni tunaona ni kama tutakuwa tunapunguza hiyo hatari ya vijana wetu.
These people here are very sensitive to wildlife. They donated their land very close to the school so that elephants could basically have that land, which is very important.
The education is the most important exercise and project for any country, especially in this country, great country Kenya.
Washikadau wakiashiria kuimarika kwa matokeo ya shule ya Ngozini kutokana na kuimarishwa kwa miundo misingi. Wenyeji wanaoishi karibu na mbuga za wanyamapori wakitakiwa kutafuta mbinu mbadala za kujikimu kimaisha badala ya ukulima.
Miradi hii ambayo imefanyika hapa tunataka izae matunda kwa matokeo bora ya watoto wetu. Watoto wetu wakiimarisha matokeo, ndiyo sisi tutapata nafasi ya kubadilisha familia zetu.
And as the Minister of Education, we shall work together with you to see that our schools become better places for learning.
When you're near the park, don't cultivate. Try and use a different land use so that a different business or land use. Try to use your land differently where wildlife can thrive at the same time you get some livelihood out of that.
Wadau wakihimizwa kuunga mkono mtaala mpya wa elimu wa CBC kupitia uimarishaji wa miundo msingi.
Kwa hivyo nimewauliza serikali ya Japan vile wametusaidia hapa, pia waweze kutusaidia zaidi ili shule zetu ziweze kumudu mfumo huu wa CBC.
All the boys and girls will get utilize this better environment for the education.
Nick Gitonga, Runinga ya Citizen, shule ya msingi ya Ngozini, Kinango, kaunti ya Kwale.